Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, kafundishwa na yule malaika mwenye nguvu kubwa, dhu mirati, mwenye sura nzuri ya kupendeza, sio mtu. Fastawa, kalingana yule Jibrilu, wa huwa bil ufuqil a'la, yuko katika upeo wa macho, sio mguu kila paliko, yuko katika upeo wa macho, ufuqil a'la horizon. Thumma dana, kisha akazidi kusogea yule Jibrilu kwa Mtume, fatadana, akakurubia zaidi, fakana kaba kausaini, ikawa baina ya Mtume na Jibrilu wanazungumza kiasi chao, kiasi upinde mmoja katikati ndio farka yao, wajagusana pua kwa kugongana pua tu, ndio yake. Yuko Mungu bwana, hiari yake mtu, na sisi juu yetu kusema wote anasema ndio nasema nini upinde sasa make Mungu akamkurubia Mtume anazungumza, hawatiani pua, kwenye pua tu, nafasi yao kwa kiasi ya usa mmoja. Anarejeshwa Jibrilu ndo kaja kwa Mtume akazungumza kwa pamoja naye na habari hizi. Hata ujalaleni, fungua bwana Jalaleni, utasikia wapi Jalaleni bwana, fungua tasalati jalalati pia kheri hapo utaona anarejeshwa Jibrilu, Jibrilu wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, kafundishwa na yule malaika mwenye nguvu kubwa, dhu mirati, mwenye sura nzuri ya kupendeza, sio mtu. Fastawa, kalingana yule Jibrilu, wa huwa bil ufuqil a'la, yuko katika upeo wa macho, sio mguu kila paliko, yuko katika upeo wa macho, ufuqil a'la horizon. Thumma dana, kisha akazidi kusogea yule Jibrilu kwa Mtume, fatadana, akamkurubia zaidi, fakana kaba kausaini, ikawa baina ya Mtume na Jibrilu wanazungumza kiasi chao, kiasi upinde mmoja katikati ndio farka yao, fanyagusana pua kwa gongana pua tu, ndio bora yake. Yuko wapi Mungu bwana? Hiari yake mtu, na sisi juu yetu kusema, anokasirika akasirike, na Mungu atamkasirikia, na anofurahi kwa maneno ya Mungu, na Mungu atafurahi naye. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mungu afurahi nao na wao wafurahi na Mungu. Ndio kila atakayekamata maneno ya Mungu na Mtume, Mungu atakuwa radhi naye, na yeye apate kumridhisha. Ishara itakuwa namna hivi, mtu mwenyewe hiari yake. Sisi juu yetu kusema, lakini kama nilivyosema, mimi upenda nikisema nionyeshe vile vitu mwenyewe, na mimi naviona kwa yamekwisha. Bao langu alikuona, na sipigi bao bwana, uongo bao. Yuko mmoja mpiga bao wa nchi hii, basi akaenda mtu kwake kupiga bao. Oh, basi twende nyumbani, yani tuzidi kukumbusha, twende basi nyumbani na hivi na hivi na hivi. Ana mambo gani bwana kupiga bao bwana, ana mambo gani? Akamteka kama gari yake wanakwenda zao. Kwa nyumbani kwa mpiga bao, akamtazamia vyema kwa nyumbani kwake, au akamle vyema. Njiani akaona magazeti yule mpiga bao, akataka kuonyesha kwa yeye anasoma na kizungu pia, bao lake na huku na huku. Akasimamisha motukari, akamwita yule mtoto wa magazeti, akamwambia chini chini, leta moja. Mechavunje mletee pesa zake zilizozidi, shilingi 19 unusu kama hivyo, shilingi 19 tupu. Yule akaona nimempata huyu. Alikuwa bahati, kishamaliza magazeti yake, analo moja kile mkononi, akampa, akasema kukupa kile zake. Mpiga bao anangoja tu, anangoja tu, pesa zake aletewe, aletewe, aletewe. Mwisho akasema bana, mpaka lini tutakaa hapa? Ah, yule mwizi yule karibia pesa zako. Akasema ala, hukumtambua bana, alikuja pesa zako sasa hivi. Wa mwizi ukamba shilingi 20, literemshe bana eh. Mwanga mkubwa. Ungejua hii. Mwingine juzi kanijia nyumbani kwangu bwana, mpiga bao wa mahala fulani, akaniambia sijui ibadazo shilingi zangu 600 za Tanzania, kama kweli mwongo hiari yake sijui na hivi na hivi, sijui nikamwambia mtu akanivunjie na hivi, tukapatana sote tukaenda kwa mtu, sio sema kanisa naona duka hili hapa ndio tunavunja zote za Tanzania, lakini sasa hivi hayuko tukwenda halafu basi mimi nikamwambia tukabana tena mpaka leo wewe mpiga bao, akaniambia nimkopeshe shilingi 100, nikamkopesha. Natamani kumwambia kwa wewe bana, Kama kweli ukumtambua kunyang'anya sisi zako shetania. Ikaja mchana na kula na nini? Akala chakula changu tena kumwambia menge chawe. Na kiasi kumwambia karibu karibu. Sasa baba unajua mtu nyumbani kwake sio tafuta kula tu. Akala wali wangu na kuchukua pesa zangu pia. Akaniambia nimkopeshe shilingi 100. Nikamkopesha. Natamani kumwambia kwa wewe bwana. Kama kweli ukumtambua kunyang'anya sisi zako shetania. Ikaja mchana na kula na nini? Akala chakula changu tena kumwambia menge chawe. Na kiasi kumwambia karibu karibu. Sasa baba unajua mtu nyumbani kwake sio tafuta kula tu. Akala wali wangu na kuchukua pesa zangu pia. Na mimi sio sijui mwongo, najua kwa mwongo, lakini naona vibaya tu. Natamani kumwambia kwa wewe bwana, wewe unajile piga bao unajua nini na nini. Jua sasa mimi tena nilifungwa zamani mahali fulani. Sasa mimi nilifungwa nikajua siku fulani nitatolewa, hukujua siku kuibiwa. Lakini hapa nasema mimi kaja tulikuwa tunakula pale, mlango wangu ukifungwa pa ukatafuna kifungua mlango tutaenda tunakula pale. Basi karibu karibu. Na watu hawajua kwa karibu mila, wanaona karibu kula. Karibu mila bwana, wewe si lazima ule bwana. Akaingia na watu wake wakala hata tulioalika kwa kosa. Kweli kweli bwana, sio mchezo. Kweli kweli. Na pesa zangu nikampa, najua kwa mwongo. Na natamani nimwambie. Na kalifanya mabaya mengi nyuma, pia nayajua. Ya nini bwana, mko yuko mlipaji bwana. Nikampa. Ajira nitakulipa kisha Ramadhani hata kisha fungo moja na fungo tatu na nne halipi chochote. Lakini Mungu yuko atalipa. Na mimi mbona ali chakula changu na nini halafu nikatae kumpa pesa. Na. Bismillahirrahmanirrahim. Tende kidogo. Na kweli?
Shekhe, mimi na matatizo moja.
Naam bwana. Naam.
Maulidi anasema shekhe kwamba biai maqamin yudhkaru Barzanji, huyu mtume atajapo katika mlango pote maulidi huenda tu shekhe.
Ndio hayo hayo bwana tuliyosema. Habari zangu, mtu wa juzi juzi hapa katunga nyimbo zake mwenyewe. Mengi uongo mtupu. Mengine shirki, nyingine hatari ukafiri pia. Kama kusema wa mtume kila pahali alipotajwa yuko huyo Mungu. Ndio Mungu anavyojisifu nini? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Popote walipo Mungu yuko pamoja nao, sio mtume. Mwenye barzanji aseme bitashkhisi dhati al-Mustafa wa huwa hadiru fi kulli makani yudhkaru fihi badani. Uongo. Basi asema simama, kitaja mtume simama, bitashkhisi dhati al-Mustafa, kuihudhurisha dhati ya mtume kahudhuria pale, simama mwamkini. Wa huwa hadirun fi kulli makani yudhkaru, mtume kile alipotajwa yeye yuko huyo Mungu bwana wewe. Badani, bali karibu yako wewe Mungu bwana, hapa karibu ilaihi min habli waridi. Mungu bwana ndio mwenye sifa hiyo, karibu na kiumbe vyake vyote. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun, ni karibu nao, sio mtume. Kheri yako itikia sallallahu alaihi, itikia mwitiko mwingine utakao, lakini ujue si hivyo basi. Hiyo sifa ya Mungu anakwenda kufua mtume. Kuna bibi moja, bibi shetani bala sagaji, haya basi
Watu wainuka shekhe kutokea.
ndio hivyo basi. Bibi sagaji roho nikisoma maulidi ikifika pale hunyuka akafanya mikono hivi atakapotea mtu bibi sagaji bwana, unampokea mtume wewe. Akaja mchezeke hivi na nini
Usiinuke pia. Tunasoma katika vitabu vyetu bwana, lakini.